Mwambia Mungu unisamehe, kweli nimeiba. Mungu unisamehe, kweli nimefanya jambo fulani. Kwa hiyo Mungu anachotarajia aone badiliko kutoka kwako. Yaani usiseme kwamba Mungu unisamehe, kweli nimefanya hiki, alafu ukimaliza kutubu unaendelea na kile kitu. Ina maana pale hujatubu. Pale hujatubu kwa Inatufundisha kutambua uaminifu wake na manufaa yake kwetu. Kwa nini? Kwa yale ambayo Bwana ametutendea. Lakini andika jambo la pili au faida ya pili, hutupa amani ya moyo. Hutupa amani ya moyo. Shukrani huachilia amani ya moyo, huondoa wasiwasi, huzuni, unakuwa na amani. Unapomshukuru Mungu, wasiwasi haitakuwepo tena, mashaka hayatakuwepo tena, unakuwa na amani. Hata kama jambo bado hujalipokea, hata kama jambo bado hujalipata, tayari una amani nalo. Unamwambia Mungu, ninakushukuru hata kwa hili. Lakini jambo la tatu au faida ya tatu kwenye shukrani, unakuwa na furaha. Furaha inaongezeka unapomshukuru Mungu. Hakuna mtu ambaye anamshukuru Mungu alafu muda wote ananung'unika. Ni mtu mwenye furaha. Kwa nini? Kwa sababu anajua Mungu wake amemtendea mambo mengi, hata kama kuna mengine bado, lakini yale ambayo ameyatenda ananyenyekea mbele za Bwana kumwambia Mungu asante. Kwa hiyo shukrani inaongeza furaha ndani yetu, na wenye tabia ya kumshukuru Mungu hawawezi kuwa watu wa manung'uniko. Unapofanyiwa jambo kubwa ama dogo, unaposhukuru ndani yako furaha inaongezeka. Lakini faida ya nne, hutuleta karibu na Mungu. Shukrani inakuleta karibu na Mungu. Unapomshukuru Mungu au hata mwanadamu ambaye amekufanyia jambo, kwa hiyo inaimarisha yale mahusiano, ule ukaribu, kwamba huyu mtu nimemfanyia jambo fulani amenishukuru. Kwa hiyo inatengeneza hali ya kuwa na mahusiano ya karibu ili kukusaidia kwa mara nyingine. Lakini unaposhindwa kumshukuru, Yale mahusiano yanaweza yasiwepo kabisa. Kwa nini? Anasema huyu mtu ni katili, yaani nimefanya haya yote lakini hata kusema asante hajasema. Wewe mwisho wa siku kuna mambo au kuna fursa unaweza ukakosa kwa sababu ya kutokushukuru. Lakini faida ya tano, huinua nafsi zetu na kuona maisha katika kumtazama, kuwa na mtazamo chanya hata katika changamoto bado tunahisi upendo wa Mungu kwetu. Naomba nirudie hii. Anasema kwamba huinua nafsi zetu na kuona maisha katika mtazamo chanya hata katika changamoto bado tunahisi upendo wa Mungu kwetu. Mtu mwenye moyo wa kushukuru hata kama anapita kwenye changamoto, kwa sababu ndani yake ametengenezewa hali hiyo, ataendelea kumshukuru Mungu na kuona ya kwamba bado Mungu ni mwema kwake kwenye maisha yake. Na huyu mtu ni rahisi sana Mungu kumvusha kwenye mapito ambayo anapita. Kwa nini? Kwa sababu anamwamini Mungu wake, hana mashaka naye, akitafakari kwamba hata kama ninapita kwenye mapito bado yako mema, yako mazuri ambayo Mungu amefanya. Na ndivyo ilivyo kwamba mtu mwingine inawezekana kwenye mwezi huu wa 12 wakati huu anapita kwenye mapito, lakini amebaki na manunguniko tu, ananungunika. Lakini kuna wenzake wengine ilivyofika saa 5:50 yamkini ya kuingia mwaka 2025 walikufa. Lakini yeye Mungu amemtetea, amemtunza na amemwezesha, ameingia mwaka 2025 hata kama kuna changamoto, lakini yeye anaendelea kunungunika. Haoni hilo kwamba kuingia mwaka ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuingia mwaka tu, yani unapovuka tu mwaka, hata kama utakutana na majaribu, utakutana na changamoto, lakini hilo tu likufanye basi umwambie Mungu asante. Mwambie Mungu nakushukuru, kwa sababu wako wengi wameondoka, wengine wamelala tu. Na sio kwamba wewe labda ni mwema sana, ni mzuri sana, yako maovu, yako makosa yamkini unafanya, lakini Mungu amekupa tu neema na kibali cha kuingia mwaka mwingine. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Lakini jambo la sita au faida ya sita ya kumshukuru Mungu, hulinda moyo usipotoshwe. Unapomshukuru Mungu moyo wako unalindwa usipotoshwe, kuepuka kiburi. Yaani Mungu anakuepushia kiburi. Mtu mwingine anaweza akawa anaendesha gari afu bahati mbaya amekutana na mwenzake, alafu amejitahidi amekwepa, anaanza kusema yeye, mimi ni dereva, mimi ni mtaalamu. Kumbe ni Mungu tu yamkini ametuma malaika wake ili kumtetea asipate ajali. Kwa hiyo ndani yake tayari anaanza kujisifu, anaanza kujiinua kwamba yeye ameendesha vizuri. Anasema kwamba pale nisipokwepa hivi, nisingefanya hivi, pale inawezekana kabisa ningegongana naye, ningekufa. Lakini Mungu ameingilia kati kumsaidia asitambue hilo. Lakini alikadhalika pia anaweza akajisifu kwamba ni mfanyakazi bora. Anaweza akajisifu kwamba mimi ni mfanyakazi bora, ndio maana nimepewa hata zawadi, nimepewa hata tuzo. Anaweza akajisifu kwamba mimi ni msomi, nimesoma sana, ndio maana nimepata kazi nzuri. Lakini yamkini kuna watu ambao wamesoma vizuri na wana vyeti vizuri kuliko yeye na hawana kazi bado. Kwa hiyo ni neema tu ya Mungu. Kwa hiyo moyo wako unapomshukuru Mungu, Mungu anakuepushia kiburi. Sije ikafikia hatua ukashindwa kumshukuru Mungu kwa sababu ya kuona kwamba wewe unaweza mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapomshukuru Mungu, Mungu anatupa au anatulinda mioyo yetu isipotoshwe. Lakini faida ya saba ya kumshukuru Mungu, Mungu hufungua milango ya baraka. Mungu hufungua milango ya baraka. Unapomshukuru Mungu, Mungu anaendelea kukufungulia milango ya baraka ili kukuinua zaidi. Hakuna mtu ambaye ana moyo wa kushukuru anayeendelea kudidimia kila siku. Kila siku ni mtu ambaye anaongezeka Toka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa nini? Kwa sababu anajua namna ya kumshukuru Mungu wake, iwe kwa kumshukuru kwa maneno, iwe kwa kumshukuru kwa sadaka, iwe kwa kumshukuru kwa namna yoyote ile. Mtu wa namna hii ni mtu ambaye Mungu anaendelea kufungua milango ya baraka na kumuinua hatua kwa hatua. Lakini faida ile ya nane, faida ya nane, hutuongezea uvumilivu. Hutuongezea uvumilivu. Tunaposhukuru kwa yale yaliyofanyika, hutupa nguvu na ujasiri wa kuvumilia majaribu. Yaani unaposhukuru, Mungu anakupa nguvu ya kuvumilia majaribu. Kwa mfano tunaona hata mtumishi wa Mungu Paulo wakati akiwa kwenye lile gereza, yupo kwenye gereza amefungwa, lakini amepigwa, ana maumivu makali, lakini aliendelea kuomba na kushukuru. Aliendelea kumtukuza Mungu wake. Kwa hiyo Mungu alimpa neema katikati ya jaribu, kuto kumtenda Mungu dhambi, kuto kunungunika kwa yale ambayo amekutana nayo, kwa sababu alikuwa hana kosa lolote. Yeye aliyafanya mapenzi ya Mungu, alihudumu au alitumika, alimtumikia Mungu, alikemea ile nguvu. Wale watu wa mji wakakasirika, wakamkamata, sio kumkamata tu, wakamvua nguo, wakamdhalilisha, lakini wakamchapa sana, akaumia vya kutosha. Wakati ameumia, wakamweka gerezani. Yeye aliendelea kumtukuza Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tafakari ndugu yangu, rafiki yangu, unapopita kwenye mapito, kwenye maumivu makali, ni mara ngapi umenyanyua kinywa kusema Mungu asante? Kwa sababu unaweza ukafikia hatua ukanungunika tu, na inafikia hatua unasema kwamba Mungu umeniacha, Mungu uko wapi? Alafu yeye Yeremia 23:23 anakuambia mimi ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali. Majaribu sio mazuri kwa mwanadamu yeyote, lakini kwa mtu mwenye imani unayetambua uwepo wa Mungu wako, hata kama unapita kwenye majaribu, bado utamwambia Mungu asante. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu majaribu yanakuja kwa namna mbili. Namna ya kwanza, inawezekana kabisa kuna dhambi au kuna mlango umefungwa. Wewe adui anaweza kaleta vita, kaleta mapambano. Lakini aina ya pili ni kwamba kuna namna ya kupelekwa viwango vingine. Kuna jambo ambalo Mungu anataka kulifanya ili uongezeke kiimani. Kwa hiyo cha kwanza, inawezekana kabisa kuna dhambi mahali umefanya, kwa hiyo adui anakushambulia kwa sababu umempa nafasi, na Mungu anaweza akaondoa mkono wake. Lakini jambo la pili, inawezekana kabisa unapelekwa viwango vingine vya kiimani. Kwa hiyo ukitambua unapelekwa viwango vingine vya kiimani, ina maana hauna sababu ya kunungunika. Utaendelea kusimama kwa uaminifu, kumwambia Mungu na kushukuru hata katika hili, maana ninajua kuna mahali unanipeleka. Lakini unapojua kabisa kuna mahali uliteleza, ulifanya uovu, ulifanya makosa, kwa hiyo unaona kabisa unashambuliwa kwa sababu ya kosa uliolifanya, tubu ili Mungu aingilie kati akuvushe. Amen. Lakini jambo la tisa au faida ya tisa ni hutufundisha unyenyekevu. Hutufundisha unyenyekevu, kwamba kila kitu unatambua ya kwamba kinatoka kwake. Kila baraka ulio nayo unajua kabisa imetoka kwake. Mungu yamkini amekupa nyumba, imetoka kwake. Yeye ndo amekuwezesha, amekusaidia, umepata fedha, umejenga. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanazo fedha za kutosha, lakini bado wanapanga mpaka sasa. Sio kwamba wanashindwa kujenga, inawezekana hiyo neema bado haipo kwao. Mtu ana fedha, yani kwa mwezi anaweza akatumia fedha nyingi sana kupanga. Viwanja vipo na fedha anayo, kwa nini asinunue kiwanja ajenge? Hilo ni swali ambalo hata wewe unajiuliza, nini, kitu gani kinamzuia na hela anayo?
Kwa hiyo mtu mwingine pia inawezekana kabisa hizo fedha ni za masharti. Anaambiwa kwamba hizi fedha unapata lakini hauruhusiwi kujenga nyumba. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo wewe panga tu. Kwa hiyo anatumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo bado hajafunguliwa, hajapewa neema. Lakini akifunguliwa fedha anazopata haina sababu ya kuendelea kupanga, kulipia dola, kulipa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo ataenda tu kununua kiwanja au atanunua nyumba ya kwake, ataishi bila ya kulipa gharama yoyote. Kwa hiyo unapojenga, mshukuru Mungu. Unapokuwa na biashara yako, wateja wanakuja, mshukuru Mungu. Ulipoolewa, wengine inawezekana wanapigana, wanapambana, wanakwenda mahakamani kutafuta talaka, wewe una amani, unafurahi na mwenzako, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Umepata watoto, uko na amani, mwambie Mungu asante kwa ajili ya watoto. Kuna watu wanahangaika sasa, wana miaka 30, 40 hawajapata watoto. Wewe Mungu amekupa, hata kama wana changamoto kidogo, shukuru Mungu. Haleluya. Mwambie Mungu asante, kwa sababu kuna watu hawana. Mimi kweli wanasumbua, kuna namna moja ama nyingine, lakini bado ninao. Mungu nakushukuru. Shukuru Mungu, tafakari uzuri wake, tafakari matendo makuu ambayo ametenda kwako. Kuna mwingine kuanzia Januari mpaka Desemba lazima anywe vidonge kila siku. Wewe inawezekana kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa hata panado haijui. Wapo watu wa namna hiyo, yaani kuanzia mwezi wa kwanza mpaka leo panado haijui. Wewe mwaka mzima huo mtu katumia hela za kutosha. Ukiangalia isingekuwa bima mpaka leo angetoa pesa za kutosha. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba anatoa huko kwenye hiyo bima. Sasa tafakari ni namna gani Mungu ametenda kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni namna gani Mungu amefanya kwako. Kwa hiyo hii ikupe kutafakari kwamba hata kama unapita kwenye mwezi huu, huwezi jua, na mwingine inawezekana wakati huu anapita kwenye mahali pagumu sana. Lakini hili neno likusaidie mtumishi, usikate tamaa ukasema kwamba Mungu mbona hunioni, ukasema Mungu mbona haupo. Usije ukaingia kwenye kufuru hiyo, usije ukaingia kafika huko. Mwambie Mungu asante, hata katika hili ninaamini nitavuka tu. Amen. Shukrani, faida ya 10 ni sehemu ya kuimarisha wengine. Unapomshukuru Mungu kwamba umevuka mahali fulani, unawaimarisha wengine ambao yamkini wanapita kwenye hayo maeneo. Yaani ina maana ya kwamba mimi ninapofanyiwa jambo na Mungu kubwa, ninapomuomba, ninapowaambia watu jamani, namshukuru Mungu amenitendea jambo fulani, labda ameniponya HIV, ameniponya kansa, amenisaidia nimejenga. Kuna mtu mwingine naye inawezekana yuko kwenye hilo eneo anamuomba Bwana, kwa hiyo ndani yake anaimarishwa. Nasema okay, kama Mungu amefanya kwa huyu na mimi pia atafanya. Kwa hiyo ni faida ya kumshukuru Mungu kwamba unaweza ukaimarisha na wengine pia imani zao. Lakini faida ya 11, unaposhukuru kwa jambo moja, Mungu anafanya na lingine. Unapomshukuru jambo la kwanza, kumwambia Mungu asante, umenifanyia hiki, umenipa gari, umenipa nini, Mungu anafanya na lingine. Lakini ukinyamaza kimya, kufanya lingine inaweza ikawa changamoto. Kwa hiyo ni muhimu sana tumshukuru Mungu ili Mungu aendelee kufanya mambo mengine mazuri kwenye maisha yetu. Basi kesho tutaendelea yale mambo 10, maombi 10 ya kuomba hasa katika majira haya. Kesho tutaendelea na ombi la tatu. Leo tumeangalia ombi la kwanza ambalo ni toba na ombi la pili ambalo ni shukrani, na hapa nimesema hizi faida 11 za kumshukuru Mungu. Ile siku nyingine basi tunaweza tukahitimisha na haya maombi mengine matano au matatu kwa kadri Roho Mungu atakavyotusaidia. Naomba tusimame ili tumshukuru Mungu. Cha kwanza, tafakari, yamkini kuna mambo ya kutengeneza kwenye maisha yako wewe binafsi, wala usimwangalie mtu, usimwangalie mjomba wala shangazi wala mke wala mume. Ni wewe binafsi moyoni mwako. Mungu anajua moyoni mwako kukoje. Kama haujasamehe, una chuki na mwenzako, anajua moyoni kukoje.
Lakini kama unajua kabisa unaishi maisha machafu, maovu, mwambie Mungu nisamehe. Utengeneze na Mungu. Hauwezi jua hizi nyakati kuna kitu gani mbele yako. Kwa hiyo tengeneza na Mungu wako, uwe safi, uwe salama. Amen. Sema, Mungu Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako na upendo wako mkuu. Ninakushukuru sana. Umenipa neema tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Niko salama, ni kwa neema yako. Hata kama ninapita kwenye changamoto, bado ninajua uko pamoja nami. Umekuwa pamoja nami, umetembea pamoja nami, na kuja kwako saa hii kukushukuru wewe Mungu mwenye upendo mkuu. Kwenye maisha yangu nimeuona upendo wako, nimeona fadhili zako, nimeona wema wako katika jina la Yesu. Zaidi ya yote nanyenyekea kwako, ninaomba toba, ninaomba rehema. Unajua moyoni kwangu namna nilivyo, unajua maisha yangu namna ninavyoenenda. Tarehe ya leo, siku ya leo, masaa haya, ninatengeneza kwa upya, ninatubu. E Bwana wa mabwana, unisamehe, unitakase kwa damu yako ya thamani, ili niwe safi, ili niwe salama mbele za uso wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Nimejifunza e Bwana kwa habari ya faida za kukushukuru wewe. Ninajua Mungu umetenda mengi kwenye maisha yangu, yako mengi sana. Siku ya leo ninachukua hatua ya kusema asante, hata kwa ajili ya umri hii miaka uliyenipa ni wewe Bwana. Ninasema asante, ninasema asante. Asante kwa ajili ya familia yangu, asante kwa ajili ya familia yangu, katika jina la Yesu. Endelea kumshukuru sawasawa na neema ambayo Mungu amekupa. Mwambie Mungu asante. Omba kwa kunyenyekea mbele za Bwana. Mwambie Mungu nakushukuru. Hata kama unapita kwenye mapito, wewe fungua kinywa tu, mwambie Mungu asante. Usilie tena, usilie tena, nyamaza, mwambie Mungu nakushukuru hata katika hili, maana ninaamini uko mlango wa kuvuka, uko mlango wa kutokea. Baba, ninakushukuru, wewe ni mwaminifu, ni mwema, fadhili zako ni za milele, ni Mungu mkuu mno. Asante kwa ajili ya wokovu uliyetupa watoto wako, maana isingekuwa wokovu tungeangamia, lakini Bwana kwa upendo wako umetupa neema ya wokovu. Asante kuna wamama uliowapa ndoa, asante kuna wababa uliowapa ndoa. E Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, tunakushukuru kwa ajili ya ndoa ulizotupa. Asante Mungu wa mbingu na nchi kwa ajili ya watoto uliyetupa. Asante Mungu uliye hai kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi. Tunakushukuru Bwana, umekuwa pamoja nasi mwezi wa kwanza na tarehe zote. E Bwana, umetulinda, umetuepushia ajali, umetuepushia magonjwa, umetuepushia hatari zote Baba, mpaka sasa tunapumua, mpaka sasa tuko salama, ni kwa neema yako Bwana, ni kwa upendo wako Yesu, ni kwa uzuri wako Jehova. Tunafungua vinywa vyetu, tunakutukuza wewe Mungu wa milele, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa e Bwana na heshima unastahili, hakuna aliye kama wewe Baba. Ninaamini ya kwamba kuna watu mwaka huu umewapa neema ya kujenga nyumba, Mungu asante. Wengine umewapa neema ya kununua viwanja, Mungu asante. Wengine Bwana wamepata wachumba wao, wanatarajia kufunga ndoa. Baba tunakushukuru, asante kwa uaminifu wako. Wengine umejibu maombi yao ambao Bwana wameomba muda mrefu, Mungu ukasikia kilio chao, Mungu ukasikia maombi yao. Asante Mungu wa mbingu na nchi, hata kwa ngazi ya taifa letu la Tanzania. Mungu tunakushukuru namna ambavyo unaendelea kututunza hata kwa ajili ya amani ambayo Bwana tunaiona. E Mungu mtakatifu wa rehema, asante Mungu wa mbinguni, pokea sifa e Bwana, pokea heshima e Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Hata wana wa Israeli walipopita kwenye mapito walivushwa na wewe, wakavushwa na wewe katikati ya mapito, katikati ya magumu, wakafungua vinywa vyao, wakauimba wimbo, wakakushangilia. Oh, wakasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. O Mungu wa mbingu na nchi, na sisi tunasema ya kwamba tunakushukuru kwa maana fadhili zako ni za milele, fadhili zako ni za milele, fadhili zako ni za milele. Ni Mungu uliyetenda makuu, fadhili zako ni za milele. Ni Mungu uliyeponya magonjwa, fadhili zako ni za milele. Ni Mungu uliyetutendea mambo mema, fadhili zako ni za milele. Hata ya kanisa Baba, tunakushukuru kwa ajili ya watumishi wako waliosimama kwa uaminifu usiku na mchana. Oh, kaliitia jina lako ili kuhakikisha wanatunza kundi la Bwana. Ribo shandarabasaya ramori kiriamanda rapoko ya makasira, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya wachungaji wetu, tunakushukuru kwa ajili ya maaskofu, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya mapadri, tunakushukuru wewe Bwana kwa ajili ya manabii, mitume, waalimu wa neno la Mungu, wainjilisti. Baba, asante kwa ajili ya wapakwa mafuta wako. Utukufu ni wako, heshima ni yako. Tunakushukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya mikutano ya Injili, kwa ajili ya semina mbalimbali, kwa ajili ya ibada zote zilizofanyika mwaka huu. E Bwana, tunakushukuru Mungu wetu. Pokea heshima Bwana, pokea utukufu Yesu, pokea utukufu Yesu. Katikati ya shukrani hii ninaamini anayeumwa Mungu unaendelea kumponya. Katikati ya shukrani hii ninaamini anayopita Bwana unamvusha katika jina la Yesu. Utukufu ni wako, heshima ni yako katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Baba, nakushukuru kwa ajili ya sadaka za siku ya leo. Asante hata kwa ajili ya wenzetu ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao, na wao pia wameuona mkono wa Bwana mwaka huu. Wale ambao wanafuatilia kwenye YouTube yetu hapa, kwenye kupita kwenye nchi mbalimbali, ninaamini na wao pia wanaungana nasi kusema asante. Na ninaomba kwa ajili ya hizo sadaka za walioko hapa na walioko mtandaoni, damu ya Yesu Kristo ikanene mema kila moja moja anapotoa sadaka yake. Mungu ukamguse kipekee, Mungu ukambariki, ukamuinue, na ninamwombea ulinzi wa Mungu, Mungu ukamlinde ili amalize mwaka salama katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu ajali, ninaharibu roho za hasara, ninaharibu roho za uharibifu, ninaharibu roho za mauti, ninaharibu roho za magonjwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo Mnazareti. Mungu, uwepo wako uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amen. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu akutunze, uwepo wake uwe pamoja nawe, asikupungukie wala kukuacha. Amen. Neno kuu la Yesu.